Familia za watu 10 waliokuwa katika ndege ya FlySax zinaomboleza baada ya miili ya wapendwa wao kupatikana na kuondolewa katika eneo la mkasa leo adhuhuri. Wizara ya uchukuzi na maafisa wa kampuni ya ndege hiyo walitangaza kufariki kwa 10 hao saa chache tu baada ya ndege hiyo kupatikana mwendo wa asubuhi katika msitu wa Aberdares. Haya yanajiri huku Rais Uhuru Kenyatta akitangaza kwamba uchunguzi wa kina utafanyika kubaini chanzo cha mkasa huo, kama anavyotueleza Sam Gituku.
Mwendo wa asubuhi, katibu mkuu wa Wizara ya Uchukuzi Profesa Paul Maringa alitangaza kupatikana kwa ndege hiyo ambayo ilitoweka siku ya Jumanne jioni.
We wish to confirm that at 6:45 this morning, the wreckage of the missing aircraft 208 Cessna registration number 5Y-CAC was located at Elephant Point in the Aberdare Ranges by an aerial search team.
Kila mmoja akiwa na matumaini kuwa kungekuwa na manusura kwenye mabaki ya ndege katika msitu wa Aberdare. Lakini maafisa walioongoza msako walipofika katika eneo hilo, hofu ya familia husika ikathibitishwa.
It is with a heavy heart that I wish to inform you that we have received information that there are no survivors in the recent incident that we had.
Washirika wa familia za waathiriwa walikuwa wamekongamana katika mkahawa wa Weston kujuzwa yaliyojiri, majonzi yakiwazidi wasiweze kuzungumza na wanahabari. Rais Uhuru Kenyatta akijumuika na taifa kuomboleza na waliopoteza wapendwa wao. Katika taarifa kwa vyombo vya habari kutoka Ikulu, rais anasema nikimnukuu, maombi yangu yawafikie jamaa wa walioaga wakati huu wa majonzi, tutawapa usaidizi wowote tutakaoweza. Waliopoteza maisha yao ni rubani Barbara Wangechi Kamau na msaidizi wake Jean Mureithi. Wawili hao walikuwa wakiongoza ndege hiyo katika safari ya kutoka Kitale kuelekea Nairobi, safari ambayo haikutumia kwa wasafiri wanane wakiwa Ahmed Ali, Karaba Saila Waweru Mwiga, Tia Kishani, Mataka Sakarai Thamani, Mataka Tekei Paula, George Ngugi Kinyua, Piniton Ronald na Robinson Wafula. Na huku maswali yakizidi kuibuka ni vipi ajali hiyo ilitokea licha ya maafisa husika kudai hali ya anga ilipelekea ndege hiyo kubadilishiwa njia, Rais Uhuru Kenyatta ameahidi kuwa kutakuwa na uchunguzi wa kina chanzo cha mkasa huo. Shughuli ya kutafuta ndege ilichukua zaidi ya saa 36 ikisitishwa nyakati za usiku, hali ya anga ikitatiza shughuli hiyo. Rais hata hivyo akiwapongeza wale wote waliohusika katika msako, akisema walifanya kila walichoweza. Baadhi ya familia walikita kambi katika eneo la Njabini kusubiri taarifa, lakini picha za miili ya wapendwa wao zikawavunja moyo. Sam Gituku, Citizen Nipashe.